Mzee Hasani amethibitisha kwamba hilo eneo yeye hajamkodishia, na tumemkuta dada mmoja anaitwa Maimuna, si ndivyo, akisema kwamba ili eneo hawa watu waliwahusu, alimuhusu mzee Hasani wala mzee Saidi Kandulwa, wote hawa hawahusiki kwenye hilo eneo hilo la kukodi hilo. Lakini tukija kwenye eneo lake la asili, hili eneo la eka 10 na kuendelea, ndimo ambamo hawa watu ambao waliwasema kwamba wamevamia kwenye shamba lake hao watatu ndio tumewakuta kule. Yaani maana yake ni kwamba eneo linalozungumziwa ni eneo hili moja, yani kwa maelezo, kwa jinsi ambavyo tumeenda kuona pale uwandani, eneo ambalo linazungumziwa kwamba eneo lilikodiwa, yani huyu mzee alikodi, ni eneo lile lile ambalo yeye mwenyewe anasema ni ekari zaidi ya 10, lakini mzee mwenyewe anatoa maelezo kwamba alipokodi yeye ni sehemu nyingine tofauti na pale ambapo mkodishaji anasema eneo hilo mimi sijamkodisha.
Na ukiangalia utata tulioubaini, hizo ekari 6 ameshindwa kubainisha. Matokeo yake ameenda kuonyesha eneo ambalo mmiliki tumemkuta kule polini. Tulichokibaini uhalisia, Mzee Saidi Kandulu yani hajawa wazi, hajawa clear na mipaka yake na hamna anachokisema pale. Zaidi tulidadisi kwanza familia yake ilipokuja kijiji cha Mbesa ilifikia wapi, ili tubaini eneo lao la asili liko wapi. Tukaonyeshwa baada ya ule mto kule juu ndio kuna eneo kule zaidi ya eka 10. Kupitia uhalisia, Mzee Saidi Kandulu ametudanganya. Uhalisia tuliouona kwa macho, lakini pia na kwa vitendo, anakotupeleka si sahihi. Pale tumemkuta mwenyewe anafanya shughuli huyu mjukuu wa huku, na mpaka alikuziwia wewe kupitisha ule mtalu. Ulimpelekaje mtaalamu kule juu? Nasema nimeridhika na uhalisia tuliouona. Maeneo hayo ya Mzee Shomari na familia yake kama waliyauza, uhalali ni wa kwao. Kama kule Mzee Saidi Kandulu kule juu kule alikofika na familia yake, ndio tunaamini kwamba kwao, na mpaka saizi mji upo kule, tunaamini kwamba kule ndio maeneo yao ya asilia. Sisi tunasema kwamba tumeridhishwa na uhalisia tuliouona. Hawa Nazareti kama waliyapata kwa kina Shomari waendelee na shughuli zao, lakini pia na kina Mzee Emmanuel waendelee na shughuli zao.
Nafikiri kama tulivyomsikia hapa mwenyekiti pamoja na uongozi kutoka ofisi ya ardhi, ukweli uko wazi, hakuna kitu kilichojificha. Mwenye haki na afanyeje? Mwenye haki na apewe. Kwa uhalisia tuliouona kama viongozi kutoka mkoa, eneo lile ambalo limekuwa likigombaniwa ni eneo la mwenyewe wa asili, la mmiliki wa asili.